Shirikisho la waajiri nchini FKE imetahadharisha serikali dhidi ya kupendekeza ongezeko la ushuru kwa Wakenya ambao wanataabika kufuatia gharama ya juu ya maisha.
Working population are getting into a situation where they can hardly afford to meet the health, education, food, and shelter needs for their households. The palm fuel prices increase from today is going to exacerbate the already high cost of living situation.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wanahofiwa wataathirika zaidi.
The sharp increase in business operating costs will most likely increase informality and shrink the formal wage employment, as many businesses, especially the MSMEs, will not be able to afford the costs associated with operating in the formal sector.
And the taxes that we're talking about are being levied on the formal sector, which is just 15%. And you cannot take in more people because you can barely afford to pay those that you already have in employment.
Ili kulinda kazi za wananchi, FKE imetoa mapendekezo haya kwa serikali, hasa katika kuandaa bajeti za miaka ijayo: kuweka na kudumisha kiwango kidogo cha ushuru na kukuza biashara za wananchi, kutoipa kipaumbele miradi isiyowasaidia wananchi katika bajeti, kujenga imani na wananchi.
The challenge with our budgeting process is that we do not prioritize our programs. We want to fund every item on the wish list. The reality is that resources are limited and we have to live within our means as a country.
Pia wameeleza wasiwasi wao kufuatia uamuzi ya bunge wa kupunguza muda wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu miswada miwili ya afya.
The National Assembly has reduced publication days for the Digital Health Bill 2023 and Social Health Insurance Bill 2023 from the 14 days to 6 days for the Digital Health Bill and 3 days for the Social Health Insurance Bill. This will obviously compromise the quality of public participation.
Kuhusu kuufanyia marekebisho mswada wa ajira wa mwaka 2007 ili kuwaruhusu waajiri kudhibiti matumizi ya simu ya wafanyikazi wao nje ya saa za kuwa ofisini.
An employee has the right to keep their phone on or off if it's a personal phone. If passed, the bill will create two centers of managerial power and ultimately cause disharmony and indiscipline in the workplaces.
Pia wameishauri serikali isijihusishe na masuala ya wafanyikazi ambayo yanaweza kusuluhishwa na waajiri. Harriet Chimea, K24.